CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia. Hii ni siku pekee kwangu mimi, lakini ni siku pekee kwa wananchi wa Makanyagio. Ninyi ndio wazazi wangu mlionizaa mimi, malezi yangu mnanifahamu na ukuaji wangu wote mnaujua. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu, nyinyi ndio mliotuzaa mimi na Mheshimiwa Haidari Hemed Sumri. Nawashukuruni sana wazazi wetu, mlitulea na mkatuasa, na ndio maana hata chama huko hakikukua mashaka baada ya kuwa mmetusukuma kwenda mbele huko. Vikao mbalimbali vimefanya upembuzi hadi ikafikia sehemu hatimaye ikaonekana tunatosha. Sasa hivi ni vizao vya Chama cha Mapinduzi. Leo hii nimesimama nazungumza hapa, heshima kubwa kwa wananchi wote hawa inakuja kwenu nyinyi wazazi wetu. Ninafurahi kubwa sana, na niseme niwaahidi, sintawaangusha. Usikivu wangu na jinsi mlivyonilea, nategemea yote matatizo mbalimbali nitakayopambana nayo katika kata hii ya Makanyagio, nitakuwa bega kwa bega nikiwa na nyinyi pamoja kusukuma maendeleo katika kata hii ya Makanyagio. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, tunafahamu, lakini niseme changamoto zinakwisha. Sasa changamoto zinakwisha wapi? Ni kutokana na uzazi wenu nyinyi mliotuzaa. Leo hii mdogo wangu Haidari, yeye ndiyo mbunge, tukubali tusikubali, yeye ndiyo mbunge. Ninaamini tukishirikiana nanyi kuzitafuta kula za mbunge zitatosha, kwangu mimi pia zitatosha. Sasa nasema haya ni furaha kubwa iliyoje kwa kata ya Makanyagio kumpata mbunge na kumpata diwani. Ni heshima kubwa kwenu nyinyi. Sisi tunapokea, lakini inakuja kwenu nyinyi. Kata nyingine tulizonazo jirani hapa zinatamani na zenyewe zingeweza kutoa wagombea huko, angalau kwa nafasi mbalimbali. Kwa nafasi yetu sisi hii hapa upande wa mbunge tulikuwa tuna wabunge wawili kwa niaba ya Haidari wa kutoka kata ya Makanyagio na ndugu yangu Kapokolo. Kapokolo mimi yule ni kaka yangu kifamilia. Lakini kwa kuwa Makanyagio mnatulea vema, ndio maana amepatikana Haidari, nimekuja kupatikana mimi. Sasa nijikite upande wa afya. Tutashirikiana nanyi wazee wangu na wananchi wote mliopo kata ya Makanyagio hii kuona upande wa afya pana mapungufu yapi. Upande wa wazee, kina mama na walemavu, vitu vyote hivi tutavisimamia. Tunataka mtu atakapoondoka kwenda hospitali apate huduma kwa wakati. Mimi ni kijana, uwezo ninao wa kuzunguka na kusikiliza matatizo mbalimbali. Naamini hakuna kitakachoshindikana. Nije upande wa elimu. Upande wa elimu, kama mnavyofahamu, wazazi wetu na sisi wenyewe tunaosimama hapa jukwaani bado tunaendelea kuzaa watoto. Tunazaa watoto ili wasome. Sasa nitajikita kuanzia elimu ya shule ya msingi mpaka sekondari. Kote huko maboresho yatafanyika kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini haya yote upande wa Makanyagio mambo yatakwenda vizuri. Nijikite kwa swala la maji. Ninaamini kama walivyokuwa nazungumza hapa, maji ni tatizo Makanyagio. Mimi nakiri, ni kweli kabisa maji ni tatizo, lakini tatizo la maji linaenda kuisha. Tatizo la maji linakwenda kuisha kivipi?
Kwa sisi wana Makanyagio tu hapa, tasema nendeni kwenye kona hiyo hapo. Kuna joint hapo. Bomba la maji linaunganishwa hilo, na bado muda sio mrefu tuna matenki pale Shanwe. Maji yataachiliwa muda sio mrefu. Kwa hiyo naamini swala la maji litakuwa limekwisha kutokana na uwezo wa matenki yetu yaliyojengwa pale. Nije kwenye swala la barabara na miundombinu. Barabara na miundombinu, nazungumzia kuhusu barabara mpaka na mitaro. Tayari serikali imeshatutolea, tuna lami kilomita 2. Barabara hii itaanzia pale kwa Sumri, itakuja mpaka hapo, tutaunga kwa Pinda, itapita hapa kwenda mpaka Mpanda hoteli hapo. Hii barabara inayokuwa imewekwa lami, ninaamini kabisa hata soko letu hili hapa litakuwa lina mabadiliko. Mitaro tuna kilomita 4. Zile kilomita 4 nitajitahidi mimi kusimamia nikishirikiana na nyinyi wananchi, nikiwa na maana ya kwamba mitaro tumepewa kilomita 4, tutakaa chini, jamani, hizi mitaro tuanzie wapi? Kwa sababu tumepewa mitaro hizo, katika kupewa mitaro hizo ni kwenye kata hii ya Makanyagio. Asante. Sasa mwenezi ananiambia muda umeisha na nilikuwa na bado na mambo ya kuendelea kusema. Mimi niseme tu nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Mama njoo hapa.
Diwani oye!
Oye.
Chuma chuma mwamba, uko fiti kanganga. Diwani huna baya.
Asanteni sana. Mama Samia, Mheshimiwa Haidari Hemed Sumri, Eric Lazaro Katakwa, nafurahi sana na washukuruni. Huyu ndio mama, ndio ubavu wangu huyu. Wengine ni wifi wenu, hawa huku ni baba zako. Baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana, lakini vile vile napenda niwaelezeni. Nikiangalia hapa katika mahesabu yangu zimebaki siku 45. Siku 45 hizi ni siku ambazo tunatiki, tunatiki, tunatiki tena. Sasa katika hizi siku 45 niwaombe tusikosee. Baada ya kuyasema haya, tusilale jamani, tusilale.